Sehemu ya nne ya Nimekuja Mjini Kuwa Tajiri. Sasa Madam Leila yuko ana hasira kweli kweli baada ya kugundua kwamba huyu mfanyakazi wake amechukua vitu vyake vya thamani na ameenda kuvipoteza huko. Sasa huyu bibi Akachawa akawa anamuomba tu msamaha madamu wake na kumwambia kwamba ni shetani tu, ni kazi ya shetani na hatarudia tena. Mimi ni mjinga madam, mimi ni mjinga, naomba unisamehe, sitarudia tena. Huyu madam akamwambia haiwezi kujirudia tena, maana sitaruhusu hiko kitu kijirudie tena. Sasa huyu madam akawa amemuita dalali. Dalali akauliza kulikoni? Akachawa, kitu gani kinaendelea hapa? Huyu madam akamwambia huyu dalali, wewe dalali, Mungu akulaani. Kwa hiyo umeniletea mwizi ndani kwangu aje aniibie na kunifilisi, si ndio? Sasa huyu dalali akamuuliza Akachawa, ni kweli wewe ni mwizi? Akachawa tu akawa anaomba msamaha. Madam akasema, nikifumba macho yangu na nikafumbua, sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu, muondoke. Basi huyu madam akawafukuza hawa watu katika nyumba yake, huku akiwa anatoa rahana kweli kweli. Akachawa akamwelezea rafiki yake yaliyomkuta. Sasa Esther akawa tu anacheka na akamwambia Akachawa, nilishakwambia vijana wa Lagos ni matapeli, chukua chako mapema, ungechukua hela yako mapema hata haya yote asingekukuta eh? Hebu acha kuleta mambo yako wewe huko kwenu Benini unayaleta hapa Lagos eh? Hebu changamka bwana eh? Wewe unajiita badi, hebu changamka na hiyo akili yako basi eh? Acha ujinga. Sasa wakati anamshauri sasa, huyu Akachawa akamwambia Esther, nimepitia mengi sana hapa Lagos jamani, mimi eh? Kila mwanaume ninayekutana naye ni tapeli jamani. Hapa Lagos wanaume wa maana hakuna kabisa jamani eh? Kwa nini ananikuta mimi tu wakati wote? Akawa anamwambia rafiki yake. Sasa Esther yeye akawa tu anacheka na akamwambia Akachawa awe na akili. Siku inayofuata Akachawa akamfuata dalali na kumuomba sana amtafutie kazi tena sehemu nyingine, hatarudia tena wizi. Basi huyu dalali akawa anakataa na kumwambia Akachawa hawezi kumtafutia kazi tena, maana anamharibia CV. Akachawa akamuomba sana huyu dalali. Mwisho siku huyu dalali akakubali, akamwambia Akachawa, we nenda turudi nyumbani, nipe siku 2 siku 3 nitakutafutia kazi. Basi Akachawa aliposikia hivyo akafurahi sana. Esther anamwambia Akachawa, vipi kuhusu kazi, dalali kasemaje? Basi huyo Akachawa akamwambia kwamba dalali kaniambia atanitafutia kazi. Basi Esther akamshauri rafiki yake na kumwambia, safari hii kuwa na akili, umesikia? Hiyo shepu yako unatakiwa uitumie vizuri kujipatia maendeleo. Wenzako wenye shepu kama za kwako wana magari, wana majumba ya kifahari. Safari hii ukienda kwa bosi wako mpya huko, hakikisha unatembea na mume wa hiyo nyumba, umuondoe mwenye huyo mama mwenye nyumba, na wewe uwe mama mwenye nyumba, au umshawishi huyo baba mwenye nyumba akujengee nyumba na wewe, au akupangishie huko ujitengenezee maisha. Sawa, hapa mjini unatakiwa kuwa na akili. Sasa Akachawa akasema ndiyo, nitafanya hivyo hivyo, safari hii nitatumia akili Esther. Sawa. Akachawa sasa ameenda katika kazi yake mpya. Sasa huyu madam akamwambia huyu dalali, yani mimi nimemchukua huyu binti kwa sababu tu na shida ya mfanyakazi, yani sijampenda kabisa huyu binti mimi. Sasa huyu dalali akamwambia, nakuomba sana, huyu binti hana shida yoyote, mimi nakuwa pia ni mchapakazi sana kama kawaida yake. Huyu dalali akaa anamtetea huyu binti. Sasa huyu madam akamwambia, hebu inuka binti. Huyu Akachawa alivyoinuka tu akasema tungepunguza hii shape hii itakuwa italeta balaa kwa mume wangu ndani. Ah, jamani madamu, hivi ndivyo alivyozaliwa na Mungu. Sasa hatuwezi kupunguza, ndivyo alivyo. Madamu akasema ni sawa, kazi umepata kwa sababu na shida ya mfanyakazi, sina namna. Sasa huyu madam akamwambia tuongozane binti, ni kuonyeshe mazingira ya nyumbani hapa. Sasa huyu madam akawa anamchukua huyu bibie kishingo upande, maana huyu bibie mashallah, Mwenyezi Mungu kamtunuku kweli kweli.
Akachawa yuko anaongea na Esther, anamwambia yani, huyu madamu wangu mpya sijampenda kabisa, anaonekana na roho mbaya. Basi Esther akamwambia usijali rafiki yangu, ukipata shida yoyote wewe nitafute, nitakusaidia. Huyu bibi akamwambia yani, hapa mimi nasubiri tu huyo baba mwenye nyumba aje, najua ataanza kuniongaonga vihela, nitapata hela huko. Sasa Esther akamwambia kama nilivyokuambia, ukipata shida yoyote wewe nitafute tu. Jamani rafiki yangu, ningefanya nini bila wewe? Nashukuru sana, natamba hapa mjini kwa sababu yako, nashukuru sana. Wakati huo sasa akawa anaitwa huyu bibie na bosi wake, akamwambia hiki kimama kinaniita sasa hivi. Kwa heri, kwa kweli nakuja madam, nakuja. Basi akaenda kwa madamu wake. Madam akamwambia, yani mimi nakuita wewe huko huko unaongea na simu, una akili wewe? Nisamee madam, yani toka uje hapa hujajishughulisha na kazi yoyote, huko ndani unapiga stori. Sasa sikia, nenda kafagia uwanja huko nje, ukishamaliza kufagia uwanja uende sokoni. Akachawa akamuuliza, vipi kuhusu dereva? Dereva? Unataka uendeshwe gari na dereva? Sikiliza, nitakupa pesa, utapanda daladala au utapanda pikipiki, utajua mwenyewe, ila uende sokoni ununulie vitu vya humu ndani. Alafu mbona jiko hujasafisha kabisa wewe msichana? Nisamee madam, nisamee madam, hebu safisha hapa haraka. Akachawa akamwambia huyu madam, ki mwanamke chenye akina hata pesa kama Madam Leila, nyumba yake ya kawaida sana, alafu yuko hapa ananipigia makelele, mpuuzi tu. Subiri mume wako aje, akija nitakufundisha adabu wewe mwanamke. Akachawa yuko barabarani na mifuko analalamika kweli, yani huyu madam ana roho mbaya. Yani mimi ninatembea barabarani, nimepanda madaladala, nimepigwa na jua kwa mshahara gani? Kimama kina roho mbaya hiki, subiri mume wake aje, nitamfundisha adabu, nasema mimi. Sasa wakati analalamika, huyu kijana anaitwa Austin akawa amemuona Akachawa, akamfata akampa pole, akamwambia naona umechoka, pole sana. Mimi naitwa Austin, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Aseosa au Akachawa Badi. Okay, naweza kukusaidia mizigo yako tafadhali, naweza kukusaidia? Ni sawa, chukua chukua tu, hamna shida. Sasa huyu Austin akamuuliza huyu bibie, unakaa wapi? Nakaa hapo tu kwa mbele hapo, nimekuja kwa ajili ya dada yangu amejifungua, kwa hiyo ndo nimekuja kumsaidia. Kweli? Aha, hata mimi nakaa maeneo haya haya tu. Basi huyu bibie ni muongo kweli kweli, hakumwambia huyu jamaa kwamba ni mfanyakazi wa ndani. Sasa huyu jamaa akamwambia Akachawa, jioni leo usiku kama vipi wakutane waongee wafahamiane vizuri zaidi, na Akachawa akakubali. Basi huyu jamaa akamsindikiza huyu bibie. Akachawa yuko zake hapa analalamika kwamba Madam Leila alikuwa na vitu vizuri, ana mawigi, lakini huyu madam hana vitu vizuri vya kuvaa kabisa. Kwa hiyo alikuwa anataka arudie tabia ile aliyoifanya kwa Madam Leila, hakukoma kabisa. Akawa anasema sasa sijui nitavaa nguo gani, sijui niende tu hivi hivi, lakini huyu mwanaume wangu Austin mpya ni mzuri, ni mhandsome, sijui nimtafute nimwambie amefika wapi. Wakati huo akawa ameitwa sasa, madam, jamani, mpaka sasa hivi saa 5 hajalala. Hi, anafanya nini? Mchawi nini huyu? Anataka kuniharibia mtako wangu. Sitaruhusu, lazima nikuonane na bibi wangu leo. Ah, nakuja. Huyu madam akamwangalia sana Akachawa, akamuuliza unataka kutoka? Hapana madam, sitaki kutoka. Sasa kwa nini umepaka makeup na umevaa nguo tafikiri unataka kuondoka? Sasa Akachawa akamwambia huyu madam kwamba huwa anapaka makeup usiku ili kuwachanganya wachawi, wakija kumloga usiku washindwe kumtambua. Sasa huyu madam akashangaa, lakini akakausha na akamwambia Akachawa aende zake tu. Alivyoondoka tu akasema huyu msichana mbona wa ajabu huyu. Kumbe hiyo ni danganya toto tu ya huyu msichana ili aende kuonana na mwanaume wake. Na kweli usiku wa manane akawa ametoroka huyu bibie akaenda kuonana na Austin.
Basi hawa wawili wakapata wasaa wa kukaa pamoja na kufurahiana. Huyu Austin akamwambia Akachawa watafute tena siku nyingine wakutane waongee zaidi. Hao wawili wameingia katika mahusiano na Akachawa amempenda sana huyu jamaa. Kesho yake Akachawa yuko anafanya kazi zake za ndani kama kawaida yake. Madam akamfata akamwambia, sikiliza, usiniwekee chakula sawa, nitachelewa kurudi leo, nitakuja usiku sana. Sasa huyu Akachawa akawa amemuaga madamu wake. Madam alivyoondoka tu akapokea simu kutoka kwa Austin. Bibie akamkaribisha Austin aje kwa sababu madamu wake hatakuwepo, na huyu Austin kweli akaja. Alivyokuja tu huyu Austin akawa anasifia kwamba dada yake na bibie huyu ana nyumba nzuri sana. Basi akamwambia ndiyo. Basi huyu bibie ni muongo na huyu jamaa hajui kabisa kwamba Akachawa ni mfanyakazi humu ndani, na wakaenda kufanya mapenzi. Akachawa na Austin wako kitandani. Sasa hiki chumba ni chumba cha madamu wake Akachawa, na Akachawa yuko anajivinjari kwenye hiki chumba, na akaa anamwambia huyu jamaa atamfurahisha kweli kweli leo, hampe huduma ya hivyo kama alivyokuwa anafanya hivyo, na huyu jamaa akakubali. Huyu bibie akawa anamuonyesha maufundi ya chumbani. Huyu jamaa sasa yeye akawa amerelax kweli kweli, yani anapokea mautamu. Sasa ghafla bin vu, huyu mwanajeshi akaja akasema, nini? Kitu gani kinaendelea hapa? Unafanya nini na mke wangu? Sasa huyu jamaa akasema, mke kivipi yani? Sasa huyu jamaa akanahisi kwamba hapa kitandani, kwa sababu ni chumba chake, basi atakuwa ni mke wake ndiye anamsaliti, lakini hakuona sura ya Akachawa kwamba ni Akachawa huyu dada wa kazi ndiye ambaye ameleta mwanaume kwenye chumba chake na kufanya mapenzi huko chumba cha mke wake huyu mwanajeshi. Sasa huyu jamaa akawa amefanikiwa kukimbia kwa kuruka kwenye ghorofa la juu mpaka ghorofa la chini, na uzuri hii nyumba ilikuwa na ghorofa moja, hivyo huyu jamaa akafanikiwa kukimbia na kutoroka. Mwanajeshi sasa yuko anamuonyeshea bastola Akachawa, anamuuliza wewe ni nani na unafanya nini katika chumba changu? Sasa huyu bibie akajitambulisha kwamba yeye ni mfanyakazi mpya na anafanya kazi humu ndani. Akachawa ameomba sana msamaha kwa huyu mjeda na akamwambia tu amruhusu akapaki vitu vyake aondoke zake, hataki kumkuta madam arudi hapa na amkute humu ndani. Lakini huyu mjeda akasema kwamba yani, una usubutu gani wa kuleta mwanaume kwenye nyumba yangu na kufanya uasherati kwenye nyumba yangu? Sasa huyu bibie akawa anaomba sana msamaha, lakini huyu mwanajeshi akamwambia aende jikoni na yeye atamfikiria ni adhabu gani ampe Akachawa. Akachawa akavurugwa kweli kweli, akaamua mpigie shosti yake Esther na kumwambia kwamba babu mwenye nyumba amekuja. Esther akauliza vipi, ni tajiri? Akamwambia hapana, achana na hayo, huyu baba mwenye nyumba ni mjeda, yani ni mwanajeshi, na akamwelezea namna ambavyo amefumaniwa na mwanaume katika chumba cha mabosi zake. Sasa huyu Esther akamwambia ni bora huyu bibie aondoke mapema kama anajitaka. Huku huyu mwanajeshi akatoa oda kwa huyu mlinzi asiruhusu na asimfungulie mtu yoyote kutoka katika hii nyumba. Sasa Akachawa akajipanga, sasa anataka kutoroka katika hii nyumba. Sasa akaenda mpaka kwa mlinzi na akamwambia kwamba anataka kwenda sokoni. Mlinzi akamwambia anataka kwenda sokoni na begi, akamwambia anataka kwenda kufua nguo nje huko. Akamwambia mbona ndani kuna washing machine, unaendaje huko nje? Akamwambia ukweli ni kwamba hizi nguo ni za dada yangu na nataka nikafulie huko nje. Sasa mlinzi akagoma kumfungulia mlango huyu bibie, yuko anaomba kweli kweli, anamwambia basi nitaacha begi, niachie mimi niende sokoni. Mlinzi akasema nimepewa oda kutokufungua geti, Kufungua geti. Basi huyu bibie akawa amechanganyikiwa kweli kweli, anaomba anaomba, lakini mlinzi akawa amegoma kata kata. Mjeda akaja akauliza kitu gani kinaendelea hapa, si huyu anataka kutoka nje kwenda sokoni? Akamwambia we msichana, naomba uje sasa hivi. Akachawa akampigia tena shoga yake Esther na akamwambia msaidie basi, atafanya nini katika hii hali aliyokuwa nayo sasa hivi? Sasa Esther akamwambia kwani nyumba ina fensi? Akasema ndiyo ina fensi, si uruke sasa. Mimi niruke kwenye fensi, niruke fensi? Basi akamwambia unapoteza muda, wewe luka na uondoke. Basi akasema basi inabidi nijaribu, nitajaribu tu shoga yangu, hali yangu ni mbaya. Basi bibi akatengeneza mazingira ya kuruka sasa fensi. Wakati anaruka Mjeda akaja na akaja na mbwa. Bibi akasema Mungu wangu, naomba uniache tafadhali, nirudi nyumbani, sitaki tena kufanya kazi hapa tafadhali. Huyu Mjeda akamwambia, yani ukiruka hapo itajulikana kabisa kwamba wewe ni mwizi na utajiingiza kwenye matatizo makubwa zaidi. Akachawa akamwambia tafadhali naomba usiniue. Mjeda akamwambia Akachawa kwamba yeye anataka tu kumuuliza maswali machache tu alafu atamruhusu aondoke. Akachawa akasema, yani saa mimi ningekuwa najua kwamba madam ameolewa na mwanajeshi, yani nisingekubali kufanya kazi hapa. Akachawa yuko tu anamwambia sasa huyu bosi wake hatarudia tena, amsamehe. Huyu mwanajeshi akamwambia Akachawa, utakuwa ni mjinga sana ukarudia tena hiki kitendo tena kwa mara nyingine. Sasa huyu mwanajeshi anataka Akachawa afanye kitu hiki kimoja, amtafute yule mwanaume ambaye alikuwa anafanya naye mapenzi kwenye kitanda chake, amwite aje apokee adhabu yake. Na akamwambia kabisa Akachawa, au unataka uchukue adhabu ya yule mwanaume wako? Basi Akachawa akasema hapana. Basi Akachawa akakubali kwenda kumtafuta Austin ili aje na yeye hapa kimlambe pia. Akachawa akampigia Austin akamwambia, halo Austin, unaendeleaje? Austin akamwambia kwamba ameteguka mguu wakati alivyoruka kwenye ghorofa la kwanza mpaka chini. Sasa huyu bibi akawa tu anamuomba huyo kijana aje basi, lakini yule kijana akamwambia huyu bibie, yani anashukuru Mungu ametoka katika hiyo nyumba salama, hivyo hawezi kurudi tena katika hiyo nyumba. Sasa huyu bibie akasema, jamani, sasa nitafanya nini ye Mungu wangu eh? Akachawa akarudi kwa bosi wake na akamwambia kwamba nimemtafuta lakini hajisikii vizuri na ameenda hospitalini. Sasa huyu bosi akamwambia Akachawa, kwa hiyo mmetumwa na maadui zangu ili muje mnichunguze, mpeleke taarifa kwa maadui zangu. Sasa huyu Akachawa akawa anamwambia kwamba hapana, simjui mtu yoyote hapa Lagos, siwezi kufanya hivyo. Sasa huyu mwanajeshi akamwambia sasa ni bora umlete huyu rafiki yako au nikupeleke katika chumba cha adhabu, na akaa anamuita mlinzi aje amchukue huyu bibie apelekwe katika chumba cha adhabu. Sasa huyu bibie akamwambia usimuite mlinzi, basi nitaenda kumuita Austin tena kwa mara nyingine. Huyu bibie akaenda na kupiga goti na kumuomba sana Mungu, akamwambia Mungu, ukinisaidia kuniondoa katika hii hali nitakutumikia, nitaenda kanisani kila siku, nitakuabudu Mungu wangu, tafadhali. Sasa wakati amekaa sasa, akapata wazo, ni kitu gani kila binadamu anapenda? Ni pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Akainuka na kumpigia Austin kwa mara nyingine. Halo Austin, ili 100,000 ni ya kwako? Nimekuta 100,000 kwenye nguo zako hapa chini nimeokota. Ninavyoongea na wewe hapa iko mikononi mwangu. Ipo hapa. Ameshaondoka bana, ameshaondoka, hayupo. Mimi mwenyewe nataka kuondoka hapa, hivyo uje uchukue lako. Fanya haraka uje uchukue. Basi jamaa akawa amekubali bana. Huyu jamaa akawa amekuja na akaingia katika hii nyumba. Mlinzi akaja na kufunga geti. Kwa nini unafunga geti? Wakati huo sasa mwanajeshi akaja akiwa na Akachawa.
Huyu mwanajeshi akawa amesalimiana na huyu kijana. Sasa huyu kijana akamwambia kwamba amesahau kitu chake na amekuja kukifata. Ndio wewe nilikukamata ukiwa na mfanyakazi wa mke wangu kitandani kwangu, ni wewe? Sasa huyu kijana ndo kujua kwamba Kachawa ni mfanyakazi wa ndani. Huyu mwanajeshi akamwambia sasa huyu kijana apige push up 1000 na akamwambia kabisa, umekuja hapa kwa ajili ya misheni, umetumwa na watu, kwa hiyo nitakutesa mpaka useme nani aliyekutuma uje kunichunguza. Na akawaambia wote waluke kichulachula mpaka pale watakapotaja ni nani aliyewatuma katika hii nyumba. Sasa huyu kijana akawa anajielezea sasa kwa huyu mwanajeshi kwamba yeye alikuwa na hamu zake tu ndo zilizomleta katika hii nyumba, wala hakutumwa, hakuwa na mission yoyote. Lakini huyu mwanajeshi hakutaka kusikia, akawaambia waluke kichulachula. Huyu madam akawa amerudi na mume wake akamwelezea kila kitu alichokutana nacho humu ndani, kimbembe kizima. Huyu madam sasa akawa anamwambia mume wake, kwa hiyo yule dalali pia atakuwa amehusika. Sasa huyu mume wake sasa anamwambia mke wake kwamba utakuwa ni mpango wa maadui zake kuwaleta watu wamfuatilie humu ndani. Sasa huyu madam sasa ndo akawa ametaja dalali, na huyu mwanajeshi akasema sasa kwamba huyu madam akampigie simu dalali na yeye aje ili wafikie mwafaka, wajue ni nani aliyewatuma katika hii nyumba. Huku nje sasa kimbembe, dalali Akachawa pamoja na Austin wako wanapiga kichulachula cha kufa mtu. Sasa huyu dalali akati anamwambia Akachawa, nilishakukataza lakini kwa nini unaniingiza kwenye matatizo? Huyu dalali yeye hakujihusisha kwenye kufanya mapenzi na hawa wawili, lakini akawa amejikuta ameingia katika matatizo. Austin naye akawa tu analalamika na kumlalamikia Akachawa kwamba yeye ndo kasababisha yote haya. Alisema kwamba dada yake anamiliki hii nyumba, kumbe ni mfanyakazi tu. Yaani huyu bibie ni muongo kweli kweli. Huyu bibie akasema kwa hiyo mfanyakazi sio mtu, unavyomtukana hivyo. Basi hao wakawa tu wanatupiana maneno kila mtu, yani ni hatari kweli kweli. Na huyu dalali akawa tu anajitetea kwamba mimi sikuwepo wakati hawa watu wanafanya mambo yao, kwa nini niingizwe katika haya matatizo? Sasa Aseosa akawa amezimia baada ya kufanya mazoezi mengi. Sasa huyu dalali akawa tu anamuomba msamaha huyu madam, awasamee basi waende zao. Sasa huyu dalali pia akawa anaomba pesa yake, maana hakupata hata komisheni yake. Mfanyakazi hajafikisha hata wiki kashaleta balaha, na yeye akataka azimie mpaka alipo pesa yake. Huyu madam akamfukuza huyo aondoke. Akachawa na yeye alivyosikia kwamba wenzie wameruhusiwa na wameondoka, ikabidi na yeye akimbie. Kumbe alikuwa hajazimia kabisa. Akachawa akawa amerudi kwa rafiki yake asubuhi na akamwambia, kilichonikuta leo ni hatari rafiki yangu. Sijawahi kukutana na matatizo kama haya maisha yangu yote. Yaani hebu nipe maji basi na chakula. Huyu rafiki yake akampa maji. Akachawa akamwambia kwamba sitafanya kazi ya dada wa kazi tena, nitafanya kazi nyingine, sitafanya tena. Akamwambia mimi si nilikwambia, lakini yani ungeona niliyopitia rafiki yangu. Ha, kwa kweli hapana. Sasa huyu Esther kaa tu anamwambia kwamba huyu bibie aende akaoge, asichafue mashuka na majasho. Sasa baada ya wiki moja, kuna huyu mwanaume hapa anaitwa Papilo. Papilo amekuja kumtembelea Esther, lakini Esther hakuwepo, na Akachawa ndiye aliyemkaribisha huu jamaa humu ndani. Na Akachawa akajitambulisha kwamba yeye ni dada yake na Esther.
Papilo akawa tu anamsifia kwamba Akachawa ni mrembo kweli kweli. Esther hakuwahi kumwambia kwamba ana ndugu ambaye ni mrembo kiasi hichi. Akamuuliza Akachawa anajishughulisha na kazi gani? Akachawa akamwambia ni kazi yoyote mimi nafanya. Wakati huo Esther akawa amekuja. Esther hakupenda kabisa ujio wa huyu Papilo nyumbani kwake na akamfukuza. Esther akamlalamikia Akachawa, kwani anafungulia fungulia watu ovyo eh? Sasa huyu bibi akawa anamwambia kwamba atulie. Wakati huo sasa Esther akamtuma huyu bibi akamnunulie dawa, maana hajisikii vizuri. Akachawa akiwa anatoka famasi akiwa ameshikilia dawa za Esther akakutana na Papilo. Papilo akawa tu anamwambia kwamba yule dada yako Esther amenifukuza mimi, amesubutu kunifanyia hivyo. Akachawa akawa anamwambia kwamba Esther hayuko kwenye mudi nzuri leo. Papilo akamuuliza sasa huyu bibi anaitwa nani? Akajitambulisha kwamba anaitwa Esiosa au Akachawa Badi. Sasa huyu Papilo akawa amempenda kweli kweli huyu bibie na akasema we hauko kama dada yako yule ambaye hana lugha nzuri. Sasa wakati huo wanaongea, Papilo akapokea simu. Sasa Papilo akasema upo Lekki sasa hivi mshikaji? Sasa hii Lekki, sehemu inaitwa Lekki, ni sehemu ya watu wenye pesa kweli kweli. Sasa Akachawa alivyosikia Lekki akachanganikiwa, maana Akachawa anapenda pesa kweli kweli. Kwa hiyo akaona kama vile akienda huko atatega mingo kuna atapata mwanaume mwenye pesa. Akamuuliza huyu jamaa, unaenda Lekki? Akamwambia ndio, naenda huko kwa rafiki yangu anaishi huko. Basi huyu bibie akamuomba waende pamoja, waongozane pamoja. Basi huyu jamaa akamkubalia huyu bibie waongozane pamoja na waende. Basi wakati wako kwenye gari huyu jamaa akatua anamwambia kwamba hili gari ni la kwake, na huyu bibie akatua anamwambia kumbe wewe ni tajiri na una pesa. Wakati wanaongea vitu vingi, na huyu bibi akawa anajielezea ndoto zake za kumiliki nyumba sehemu ya maeneo ya Banana Island. Kama kawaida yake, yeye ana ndoto kubwa kweli kweli, na akamwambia yeye anatokea Benini na ni mgeni hapa Lagos. Basi wakawa wamefahamiana vizuri tu hawa wawili. Finally wakawa wamefika Lekki, na huu jamaa sasa akawa ameingia kwenye nyumba ya rafiki yake na akawatambulisha kwamba mnaona huyu bibie mrembo hapa, huyu anaitwa Akachawa Badi. Unasikia, akamwelezea Akachawa kwa mambo mengi mazuri kwamba ni mtu ambaye mwenye ndoto kubwa. Chawa ana mpango wa kununua nyumba kwenye kisiwa cha Banana Island. Basi huyu mshikaji akamwambia karibu, kwani huyu msichana ana pesa? Akamwambia hana pesa, lakini huyu akawatambulisha kwamba ni dada yake na Esther. Sasa hawa watu wanafahamiana na Esther. Sasa akawa anauliza ni Esther yupi? Akamwambia kabisa ni Esther ambayo mnamfahamu nyie. Sasa Papilo akamfuata huyu Akachawa akamwambia ende tu huko juu akae tu apumzike, jisikie huru, hii ni kama sehemu yangu. Sahau nilivyokuambia kwamba hii ni nyumba ya rafiki yangu, umesikia? Hii ni kama ya kwangu, kwa hiyo nenda upumzika, usijali wala nini. Bibia kweli akaenda kupumzika huko juu. Sasa hawa washikaji wakawa wanaongelea kuhusu pesa na wakasema kwamba pesa ipo ndani ya nyumba sasa hivi tunavyoongea. Hawa watu wanajishughulisha na biashara gani? Tutaendelea na tutaona huko mbeleni. Sasa bibie amefika katika hiki chumba sasa, anashangaa TV, muonekano wa hiki chumba, yani ni kizuri kweli kweli, ndiyo mambo yake ambayo anapenda sana. Sasa wakati huo akapokea simu kutoka kwa Esther, akamwambia Esther akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko Lekki. Eh, haraka hivyo? Basi huyu bibi akamwambia Esther, jamani, kwa unakuwa hivyo? Kwani hukuniambia kwamba Papilo ana pesa eh? Hata kunitambulisha vizuri umeshindwa, mbaya wewe. Akamwambia Papilo, ndiyo si niko hapa Lekki kwenye nyumba ya rafiki yake sasa hivi. Vipi huko na nauli? Akamwambia nini? Kama huna nauli niambie nikutumie nauli na urudi nyumbani sasa hivi.
Kwa nini unasema hivyo eh? Usiniulize maswali, hao watu sio watu wazuri na hawana nia njema. Ni vyema uondoke katika hiyo nyumba sasa hivi kama unajipenda. Bibia huyo akakata simu akasema, ni Westa anajifanya kama vile mama yangu eh? Au ni kwa sababu sina pesa nakaa kwake ndio maana ameamua tu kunisemesha semesha ovyo, lakini ningepata nyumba yangu huko Banana Island hata nijibishe hivi tena. Sasa huku washikaji wako wanamlaumu Papilo, kwa nini ameleta mwanamke na kati leo ndio kazi inaenda kufanyika, kazi kubwa, amefanya makosa makubwa sana. Sasa Papilo akawa anajielezea kwamba hakujua kwamba leo ndio kazi inaenda kufanyika. Huyu jamaa akawa anajielezea kwamba angejua wala asingemleta huyu msichana hapa. Sasa hawa wakasema tunatakiwa tufocus na tuangalie hili dili letu, hili dili tukishalifanya tutafanikiwa na tutakuwa matajiri. Kwa hiyo tufanye kazi kwa makini na tudiskasi tutaifanyaje hii kazi vizuri. Sasa wako wanaongea. Sasa hawa watu sasa ni majambazi, wanajishughulisha na ujambazi. Kila mtu akawa ameshika silaha yake. Leo usiku wanataka kwenda kufanya ujambazi, kwenda kuivamia nyumba ya chifu. Sasa ghafla huyu bibie akawa amekuja na akawauliza, kwa nini mko na bastola? Kwani nyie ni majambazi? Huyu kijana mmoja akajitokeza akamwambia, nitapasua huo ubongo wako. Huyu bibie akawa tu anawaambia, naombeni mnisamehe. Sasa hii ni sehemu ya nne ndio imeishia hapa. Nashukuru sana kwa kuangalia na kutazama Sima Swahili Movies. Tutakutana sehemu ya tano. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Nashukuru sana kwa sasa, sina la ziada kuwagaita kwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri, tutakutana sehemu ya tano.